Fikiria, mimi nishawahi kumuona mtu mmoja anaitwa shekhe, yupo kwenye chombo cha habari, anaulizwa maswali, maswali yenyewe yote ya ushirikina. Yani watu wanatafuta, yani wasichana wanajaribu kutafuta njia za kuwapata wavulana. Mbea shekhe, mimi na bwanangu, lakini kila nikimwambia nioe hataki, nifanyeje? Amwambia nenda kule baharini, kuna vidude vile vinaitwa si kaure zile, kachukue zile kaure, chukua uzi, zitengeneze zile kama shanga, zivae kiunoni, alafu zini naye, kizini naye zile zikimgusagusa, basi wewe sema maneno yako ata. Sasa huyu anamtumikia nani? Huyu anamtumikia shetani moja kwa moja. Sasa kuna hatua mtu akishafikia anafanya tena mambo yake wazi wazi, tena hajifichi tena, na watu tunawajua, wako watu walifikia hatua wazi wazi mtu anamtumikia shetani, unaona hivi hivi, na bado tunawaita mashehe na bado tunawategemea, tunawauliza katika masala yetu. Wachawi katika hatua muhimu sana za kwao wao wanazozifanya ni kutumikia mashetani. Tumikia shetani we mpaka shetani aridhiki, na shetani akisharidhika atafanya kwa kila anachokiweza katika uwezo wake aliopewa na Allah kusaidie. Lakini ushafikia daraja kwamba wewe ni mshirikina kwa 100%. Kuna kisa tushawahi kukitoa hapa cha ambacho kimeelezwa na baadhi ya wanazuoni kwamba kuna mtu mmoja naye alikuwa akiitwa shekhe hivyo hivyo katika jamii yake, anategemewa. Shekhe huyo kila siku, kila mwaka anakwenda hija siku ya Arafa, anaondoka pale kwake siku ya Arafa, tena karibu karibu na ule wakati ule wa dhuhuri anaondoka, na ni mbali, watu wanashangaa shekhe anaendaje? Lakini shekhe anaenda, na watu wakirudi wanauliza, shekhe mlikuwa naye? Mbona tulikuwa naye. Shekhe amekwenda na amerudi. Akimaliza Arafa yake anamalizia mambo yake, akimaliza anarudi. Anarudi kabla ya watu wengine hawajarudi. Watu wakija wakiuliza watu walioenda, wasema shekhe tulikuwa naye. Shekhe anatembeaje? Siku shekhe yule alifariki, mtoto wake sasa akasema ngoja. Yule shekhe alikuwa anaenda na punda hija, punda yupo. Yule mtoto akasema ngoja nichukue huu punda wa baba na mimi nifanye kama alivyokuwa akifanya baba, nione huu punda anaruka namna gani, anaenda namna gani. Amekwenda naye mpaka kafika mbali huko, punda akageuka akawa si punda tena. Akamwambia sikiliza, mimi siwezi kukupeleka hija hivi hivi, baba yako alikuwa ananisujudia, kwa hiyo naomba unisujudie, mimi nakupeleka sasa hivi. Akamwambia mimi siwezi kukusujudia, mimi siwezi kusujudia asiyekuwa Allah. Akamwambia basi baki. Akapotea punda yule bwana mpaka anarudi kwao, mahujaji pia washarudi, sio anatembea kwa mguu. Kachoka jamaa, kachoka, anakaribia kufa. Ndio akaeleza hiyo story. Kumbe baba alikuwa anamtumikia shaitani. Sasa haya mambo ndio yapo, ndio yamejaa. Wewe unapokwenda kwa mtu ambaye anaandika matalasimu, anasijui anafanyaje, hawa watu wanatumikia mashaitani. Kwa hiyo wewe ukienda kwa hawa watu, maana yake na wewe unajiunga kwenye chama cha kutumikia mashaitani. Ndugu zangu, ushirikina ni mbaya sana. Shirki ni dhambi ambayo haina mjadala. Yaani Muislamu anatakiwa kuikwepa kwa, yani kuwa vyovyote vile utakavyo. Kama una mtihani wa maasi, kuwa na maasi yote, lakini sio ushirikina. Halafu kuna hii aina ya kupuliza kwenye mafundo, hii aina nyingine ya uchawi tulioeleza, hii nayo ipo, nayo pia ni mashetani tu haya. Yaani pale mtu akitabana, hii kutabana ndio neno halisi lakini pia kuna kutabana kwa kisheria na kuna kutabana kwa ushirikina. Mtume alikuwa akitabana. Naomba watu walifahamu hilo, kwa sababu kutabana kwa Kiarabu wanaita nafu, sio nafu. Mtume alikuwa akichukua mikono hivi anasoma zile sura Fupi fupi zile. Kuna mtu mmoja alinikosoa kwenye mtandao, nilisema sura ndogo. Sikukusudia ndogo, maana kwenye Qur'an kuna sura ndogo. Akaniambia Sheikh, kwenye Qur'an hakuna sura ndogo bwana. Sura fupi, naam, ni sura fupi fupi. Kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Anaweka mikono yake hivi, halafu anapuliza mpulizo ambao unaambatana na vimatemate kwa mbali, huku ndio kutabana. Na hata washirikina wanafanya hivyo hivyo kwenye shiriki zao. Mtume alikuwa akifanya, lakini alikuwa akifanya kwenye Qur'ani. Sasa wewe kama wataka kutabana, tabana, lakini kwa Suratul Fatiha, kwa kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu. Wale wakitabana wanataja majina ya mashetani na majina ya mababu waliokwisha fariki. Kuna neno kule kwetu wanaita koma zilale. Yaani koma zilale, sio wanakusudia koma sio nini sio. Yaani kama vile yani wale wazee waliokufa zamani watu yani waridhike. Waridhike. Hapo unaombewa dua koma zilale, ufanyiwe sijui ufanyeje ufanikiwe. Huko anatabana, huko anatema tema hivyo hivyo vimate hivi. Na wengine ndio wanataja hayo majina ya mashetani. Nimesikia kuna watu wanataja sijui ya mkhutha, sijui nini, sijui kufanyaje, sijui nini. Haya majina ya kina nani? Mmeyatoa wapi? Malaika tuliotajiwa majina yao ni wachache sana. Alafu mtu anakuambia haya majina tunataja malaika, mmeyatoa wapi? Na kwa nini mmeyataja malaika? Sawa, tuchukulie malaika. Kwa nini mnawataja malaika kwenye mambo haya? Mnaomba msaada kwa malaika? Nani karuhusu watu Waislamu kuomba msaada kwa malaika? Jamani, tuogope sana ushirikina. Athari za uchawi tumeshazitaja, lakini katika maelezo yetu tumetaja madhara yanayopatikana na nini, lakini moja katika madhara makubwa ya uchawi ni kuwafanya watu kuwa mazezeta, wasifikirie, wasiwe na fikra za ubunifu za uendeshaji wa maisha yao, wakawa wanategemea tu watu na mambo ya ovyo ovyo. Yaani mtu hafikirii mbinu za biashara yake, kuitengeneza biashara yake hiyo biashara ambayo inafuata kanuni za kibiashara. Yeye mtu anafikiria tu kwenda kupeleka kuku, kupeleka nini, fikira za kipuuzi puuzi. Moja katika madhara ya uchawi ni haya. Yaani mtu hahangaiki. Leo hii tunaona wasomi wa mambo ya kibiashara kila siku zinakuja mbinu mpya za biashara, mbinu za kawaida za kibinadamu. Toka biashara fanya matangazo, toka biashara si fanya hivi, fanya hivi, mbinu za kawaida. Lakini wacha kwamba achana na hivyo vitu vyote bwana, wewe chukua majina Ashabul Kahfi, haya nenda kachomeke kwenye duka lako. Kwa hiyo wewe hufikirii habari ya mbinu za biashara kwenye duka lako. Wewe unajua kuna Ashabul Kahfi hapo, watu watakwenda kuburuzwa huko waletwe dukani kwako. Huu ni upuuzi tu. Mmoja katika madhara makubwa ni kuwafanya watu kuwa maskini kwa sababu ya kutotumia akili zao. Tumepewa akili na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ametuhimiza sana kwamba tutumie akili zetu katika yale tunayoruhusiwa kutumia akili. Yale ya kiimani, akili ni kufahamu tu na kutekeleza, lakini haya yetu ya kidunia tu watu watumie mbinu mbalimbali. Leo tunaandikiwa vitabu kila siku sisi na watu, na ukiangalia vitabu vya mbinu za kibiashara utakuta wengi wanaoandika sio Waislamu. Sisi tumebaki kwenye matalasimu tu. Mtu ana biashara yake talasimu, mtu sio ana gari yake talasimu, mtu sio ana nini talasimu. Akili tunaziacha hazifanyi kazi. Haya ni madhara makubwa ambayo pengine hayaonekani haraka haraka, lakini tunaathirika sana. Biashara haziendi, watu kila siku wanaanzisha biashara, baada ya siku mbili tatu biashara zimekufa. Hatutumii mbinu za biashara, tunatumia uchawi. Kuna uchawi huu wa kuwatenganisha mtu na mkewe. Ukisoma vitabu vya uchawi mimi nilibahatika kuona baadhi ya vitabu, nilikuwa na mtu niko naye karibu, akawa na hivi vitabu hivi. Subhanallah, 80% ya maelekezo pale yanahusu mapenzi.
Kutaka kuwafanya watu wapendane, kutaka kufanya watu waachane, kutaka kufanya watu wapendane, kutaka kufanya watu waachane. Yaani hizo ndio zimejaa. Na huu ndio uchawi sasa hivi unaotumika sana. Lakini si maajabu kwa sababu mashetani wenyewe wanalipenda hili jambo. Wanasema moja katika wale furaha ya shaitani, huyo shetani wao mkubwa, huyo kiongozi, furaha yake kubwa anaipata anaposikia watu wametengana, mume na mke. Na mtu shetani aliyefanikisha hilo anapewa zawadi kubwa sana, anawekwa karibu na mwenyekiti, anakuwa mtu wa karibu. Kwa sababu gani? Familia ikivunjika, shetani yani kazi yake anafanya ndogo sana. Kishatoka talaka, wewe angalia tu ndoa zote zilizovunjika. Ingawa Uislamu unasema kwamba tukiachana, tukioana tuoane kwa kheri na tukiachana tuachane kwa kheri. Ni ndoa ngapi watu wameachana kwa kheri? Watu wakiachana, kesi zitaanza kuunguruma mahakamani, watu watafilisika, watu watarogana, uchawi hapo ndio sasa unapamba moto, watoto watateseka. Yaani kunapatikana mambo chungu zima ambayo shetani ndio anayataka. Sasa anakuwa hapa amefanya jambo dogo, lakini linampa matokeo makubwa sana. Kwani watoto wakiteseka baada ya ndoa ya wazazi wao kuvunjika, mwisho wa watoto ni nini? Ni kuwa watu waovu. Sasa shetani hana kazi tena, anajua ndoa ishavunjika pale, watoto wote msingi umeshabomoka. Watapatikana walevi, watapatikana vibaka, watapatikana kina nani, watapatikana machangudoa, watapatikana kila nini, kila aina ya uovu utapatikana hapo. Na huu ndio umetawala uchawi huu. Ukienda kwa wachawi, hili ndio jambo limetawala. Sasa kwenye mapenzi pia, kwenye ndoa, tunashindwa kutumia akili zetu tukatengeneza ndoa zetu, watu wanategemea uchawi. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anasema, mimi kweli ni wakuja kuishi hapa, mimi nimerogwa mimi. Yaani anashangaa kwa jinsi yeye alivyokuwa, alafu kaolewa, kaletwa sehemu hiyo alioletwa, asema mimi nimerogwa. Na uchawi umefanyika kweli. Sasa yani hata mke pia kutaka kumfanya akupende unatumia uchawi eh? Maajabu. Kuna uchawi wa uenda wazimu. Kila nikisema aina zinaisha bado zipo. Uchawi wa uenda wazimu hii nayo vile vile vijana wanarogwa sana sasa hivi. Kuta mtu kila akikaa akili yake haitulii. Yaani si lazima awe kichaa, lakini tu anakuwa ni mtu hana utulivu, yeye kila anachotaka kukifanya anaona hakifai. Yaani akili kama vile mtu ambaye tayari ni mwenda wazimu. Hii kumbe kashafanyiwa mambo ya hovyo. Hii inaleta maradhi. Wakati mwingine wanasema wataalamu kwamba uchawi unaweza ukasababisha maradhi ya kawaida, lakini mtu akayapata hayo maradhi ya kawaida kupitia uchawi. Ndio utakuta mtu kila siku yuko kwa Abubakari anatibiwa, na kwa sababu ni maradhi yale anatibiwa, anapewa dawa, anapona. Baada ya siku mbili tatu amerudi, wala hakuna sababu ya kurudi ya maradhi, lakini anarudi. Uchawi wa maradhi wanaita sihrul marad. Kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa, kila akienda hospitali akipimwa haonekani ugonjwa, anahangaika anahangaika. Siku moja akaamua kwenda kwa shekhe, kwenda kusomewa. Kasomewa Qur'ani Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kaenda hospitali. Ilibidi madaktari wasema wewe huwezi kutoka, malaria uliyokuwa nayo hatuwezi kuruhusu utoke hapa. Na siku zote anapimwa malaria haionekani. Haya yote madudu ya hawa watu hao. Kuta watu wanateseka na maradhi kila siku, kumbe ni uchawi tu. Na hatusemi hivi mtu ukaacha kwenda hospitali. Muislamu lazima utafute dawa. Sihrul mahabba tumeshaisema. Kutokana na wakati nataka nizungumze kipengele kimoja ambacho nitamalizia mada yangu. Ndugu zangu, uchawi sasa hivi kwenye jamii yetu kwa ishara tofauti tofauti kwamba uchawi umeshika hatamu, ndiyo maisha yetu. Na wakati mwingine Muislamu unaweza ukajikuta unaufurahikia uchawi bila hata wewe mwenyewe kutanabahi. Na ili ujue kwamba jamii imegubikwa na hili jambo, na athari ni ile tuliyosema ile kwamba akili zetu kama vile tayari zishadumazwa na uchawi. Kila kitu mtu anataka vitu vitokee kimiujiza miujiza. Kwa hiyo watu wanakimbilia kwenye uchawi. Yaani wewe unataka pesa afu unaenda kutafuta uchawi. Sasa pesa utaipataje kwenye uchawi? Angalieni filamu zinazoektiwa sasa hivi na vijana wa Kitanzania, zaidi ya 80% za uchawi. Zaidi ya 80% ya filamu za Tanzania sasa hivi ni za uchawi. Kila mtu anaekti picha za uchawi. Kwa sababu gani? Wasanii wameona picha za uchawi ndio zina soko. Kwa nini zina soko? Watu wameshalemaa. Watu wanataka kuona vitu vinatokea tokea. Yaani akiona ile filamu anahisi kama vile kweli kwake imetokea vile. Tumegubikwa na uchawi, na hii ndio athari mbaya zaidi. Achilia mbali mambo ya maradhi, si mambo ya nini au mambo nini. Hili la akili zetu kulemaa kutokana na hivi vitu vya kiuchawi, hii ndio athari kubwa sana. Leo sasa hivi kila mtu anafikiria uchawi. Hata mtu akipata shida, mtoto wake amefeli tu darasani, mtu anafikiria uchawi. Akili zimeshalemaa na uchawi. Hili jambo ndugu zangu, tunatakiwa tuwe nalo makini. Sasa hivi Waislamu nao ni washabiki wa mpira. Mpira wetu nao umetawaliwa na uchawi. Lakini watu hawakai wakafikiria huo uchawi ulikuwepo na watu wanatumia huko nyuma, lakini maendeleo ya mpira wa Tanzania hayajawahi kufika yalivyofika leo kwa sababu ya uchawi. Watu wanakuja wanatoa hela zao, ndio watu wanapata mafanikio, lakini bado tushalemaa na uchawi. Sema lazima kuna kamati za ufundi, kuna wazee wa klabu. Utamkuta kijana wa Kiislamu amekasirika, timu yake imefungwa, anatoka povu, asema timu yetu kwani haina wazee? Ifikiria anakusudia nini akisema maneno haya? Kwa maana wenzao upande wa pili wana wazee, na hao wazee ndio wamefanya walioyafanya, timu yao inashinda. Sisi ya kwetu haina wazee. Maana kijana wa Kiislamu anatamani uchawi ufanyike kwenye klabu yake ipate ushindi. Tunaridhia ushirikina. Ndugu zangu, tujitoe kwenye makucha ya uchawi haya. Na ukihisi, kwa sababu kama tulivyosema, uchawi upo, uchawi una athari kwa idhini ya Allah.
Ukihisi kwamba inawezekana pengine nimefanyiwa uchawi, njia ya kujitoa katika mambo ya uchawi ni kusoma Qur'ani peke yake. Hicho ndio kitu tulichofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanawachuoni wanasema dawa za kawaida ambazo zimetumika zikaonekana zina matokeo mazuri, basi zinaruhusiwa. Miti, kuna wazee humu wanajua miti, ile harufu tu shetani akisikia anaondoka. Huyu kama uchawi umefanywaje, sijui maji yakimwagwa hapo uchawi una nini? Vitu kama hivi ambavyo haviambatani na vitendo vya kishirikina, sheria haina shida nao, lakini msingi wa kwanza ni Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa riwaya zilizopokewa kwamba Mtume aliathirika na hicho kitu, uchawi. Mtume akawa anaumwa, wakatumwa malaika wawili, mmoja akasimama kichwani, mmoja akasimama miguuni. Wanazungumza wale malaika, Mtume anasikia. Mmoja amuuliza mwenzake, ana nini huyu? Mmoja anamwambia mwenzake, huyo amerogwa. Karogwa na nani? Akatajwa jina mtu aliyemroga. Huo uchawi uko wapi? Uchawi uko kwenye kisima fulani, kikatajwa kisima kwa jina. Mtume akazinduka. Kuzinduka akawaita masahaba wake, akawatuma, nendeni kwenye kisima fulani, kama toeni maji yale huko chini kuna kitu kimezikwa. Kenda kutwa huko, sijui tambara sijui nini, limefungwa mafundo 7 au mangapi, 14, 11. Ikaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikashuka kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Ikawa Mtume kila akisoma fundo moja linafunguka mpaka yakamalizika yote. Mtume akaamka mzima kabisa. Hii maana yake ni nini? Maana yake kwamba uchawi upo na unaathiri pale Allah atakaporuhusu uchawi uathiri. Kwa hiyo tusidharau utakapoona una dalili kama hizo, na mashekhe wanazitaja dalili. Lakini sasa sio akili zetu zote tuzizamishe huko. Kuna mtu sasa hivi anaumwa tayari afikiria jirani yangu pengine ndio kafa, jirani yangu. Na hawa waganga ndio kazi yao, hawa wanajiita waganga. Ukienda tu kwamba kuna jirani yako upande wa kushoto huyu si mzuri. Na ukiangalia pengine jirani yako wa kushoto jana tu ulikuwa mnagombania sijui maji sijui mfanyaje, tayari unaona kwamba kweli haya ndiyo ambayo yanakataliwa na Uislamu. Lakini swala la kuitakidi kwamba uchawi upo, hii liko ndani ya imani yetu sisi Waislamu. Uchawi upo na uchawi unaweza ukamwathiri mtu Allah atakaporuhusu, lakini itakapotokea umepatwa na uchawi, dawa yake ni kusoma Qur'ani, na ndio maana kuna ruqya ash-shar'iyya. Ruqya shar'iyya na dawa zipo na mashekhe wanazijua, sio mimi, lakini mimi sijui hata moja. Mashekhe wapo ambao wanasomea watu na dawa wanazijua za kisheria, ambayo mtu unafanyiwa ruqya bila ushirikina. Kuna watu leo baada ya kusikia kwamba kuna ruqya sharia na wao walikuwa wakifanya ruqya zile zao, na wao wamebadilika, wanasema na sisi tuna ruqya sharia. Lakini ukifika tu anakwambia hebu mkono wako, anaangalia mkono, anasema da, subhanallah. Alafu anakwambia na ruqya sharia, kia anaangalia kiganja, anaanza kushangaa, anaanza kuona mambo makubwa sana. Huyo ni mchawi, achana naye. Yaani ukishamwona mtu tu anaanza kukuambia ambia jirani yako yukoje, sijui nani, huyo achana naye bwana. Pengine mtu atakuuliza tu, wewe unajisikiaje? Ah bwana, nimesikia hivi, unaota vitu gani? Hizo ndio dalili ambazo watu wanazitafuta, mashehe ambao wanasomea watu ruqya. Kuna kitu ambacho kimenikuta mimi mwenyewe binafsi. Mimi wakati nasoma nilikuwa na matatizo nimeondoka nayo huku nyumbani, na nikaenda kwa baadhi ya madaktari wakaniambia mimi nina matatizo ya figo. Nikafika hospitali ya chuo nikawaelezea matatizo yangu, nikaonyesha makaratasi yangu, wakaanza kunifanyia vipimo. Kipimo cha kwanza, majibu alivyotoka, yule daktari alistuka kidogo, Alafu akaandika kwenye kile karatasi akaniambia nenda kwa daktari fulani wa juu yake. Nikaenda kule, yule bwana alivyokiangalia akasema, kwa nini amekuleta huku? Ana wasiwasi gani? Nikamwambia mimi sijui bwana. Akaniambia okay. Akaniandikia yeye kipimo, nikaenda hospitali kubwa nje ya chuo. Nikaenda kule nikafanya kipimo kimoja, bahati nzuri nikapata safari ya kuja Tanzania. Nilipokuja Tanzania nikaenda Ocean Road, nikafanywa kipimo kingine. Wakaniambia peleka kwa daktari wako. Nikapeleka kwa daktari. Nilipofika kwa daktari pale, wakati nimekaa sasa nasubiri kuingia kwa daktari, akaja mtu mmoja, mtu mzima hivi. Matatizo ya figo kwa Kiarabu anaita almasalik albaulia. Alivyoniona akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Muharram. Unatokea wapi? Nikamwambia natokea Tanzania. Una shida gani wewe? Mbona mtoto mdogo umekuja hapa? Sima maradhi ya hapa, sisi tunakuja hapa maradhi ya watu wazima bwana. Nikamwambia mimi nina matatizo masalik. Akasema la, haiwezekani. Wewe huna masalik wala huna nini. Akaniuliza ukilala unaota wanyama? Nikamwambia ndio. Na mimi kwa nikikaa chuoni, mimi naishi gorofa ya 5, lakini naota paka anaruka kutoka chini anafika paka gorofa ya 5. Nikamweleza zile ndoto, akaniambia Muharram, ujisomee Qur'ani. Yeye hakuniambia umeroga, akaniambia wewe umehusudiwa. Jisomee Qur'ani, lakini wewe si mgonjwa wa haya matatizo. Lakini kwa sababu umeandikiwa kwa daktari, nenda endelea. Daktari yule alivyokiona kipimo hiki cha Tanzania akasema, hiki ndio kipimo sasa. Taanzia hapa. Naye akaniandikia kipimo kingine, akaniambia nenda tena kule hospitali kubwa. Nikaenda na faili hivi. Nimefika kule nikaingizwa kwa daktari mmoja Misri. Yule daktari akaniambia lete faili lako. Akaniambia kaa hapo. Yule bwana akasoma lile faili karibu nusu saa nzima. Niko mimi na yeye, anasoma tu faili karatasi baada ya karatasi. Alipomaliza alinirushia faili yake, akaniambia Muharram, nenda zako, huumwi. Kuanzia siku hiyo mimi sikuumwa tena. Lakini kujisomea alikuwa anajisomea. Sasa hasadi zipo, uchawi upo, lakini Muislamu usijifunge kwenye hicho kifungo, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa mshirikina. Ukishajifunga, kila tatizo lako ni uchawi, kila tatizo lako ni hasadi, kila tatizo lako umerogwa, wallahi mwisho utakuwa mshirikina. Wewe tu kubali kwamba uchawi upo, cha kufanya jisomee Qur'ani. Waislamu silaha tunazo. Kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, kul huwa Allahu ahad. Wallahi Waislamu tunazidharau, lakini tuzisome hizi. Kuna mtu mmoja alinikosoa nisema kwamba tumeagizwa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume hizi sura tuzisome kila baada ya swala, kila baada ya swala soma hizi sura tatu mara moja moja kila swala, isipokuwa alfajiri na isha. Alfajiri soma mara tatu, isha soma mara tatu. Halafu pia kuna maelekezo ya kusoma Suratul Baqara majumbani mwetu. Katika moja ya maelezo tuliambiwa kwamba wachawi hawaiwezi Suratul Baqara. Hatusomi Qur'ani majumbani mwetu. Nyumba zimetawaliwa na miziki, nyumba zimetawaliwa na mafilamu ya hovyo hovyo, watu masaa 24 kwenye mafilamu. Mwisho wa siku nyumba haina kinga yote, mashetani wanaingia. Mashetani hawa wakishaingia, hawa ndio mitume wa wachawi, hawa si ndio wanatumwa na wachawi. Mchawi akifanya uchawi wake anategemea shetani. Kama nyumba yako shetani hawezi kuingia, maana yake wewe tayari ushapona na uchawi. Ndugu zangu katika imani, uchawi ni kufru, uchawi ni shirki. Kujifunza kuutumia, na dawa yake ni mtu kuwa karibu na Mola wake kwa kutekeleza ibada, kwa kusoma Qur'ani. Hivi vitu hivi Vitatusaidia kupambana na uchawi, kupambana na mashetani, na mwisho insha Allah tutakuwa salama. Lakini tukijizamisha kwenye mambo haya, mwisho wa siku tutakuwa washirikina. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na uchawi na wachawi, atuepushe na mashetani waovu wanaobeba uchawi wa watu kutuletea sisi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aizilinde imani zetu, asituingize kwenye ushirikina. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu ilaik.